Karibu ndugu mtazamaji wa Sejé Média. Leo kwenye kipindi chetu 18 kaingia comedian na si mwingine vile vile ni mwenye byake, mwenye biote, mwenye byake. Karibu sana bro.
Asante sana kaka.
Inakuwa safi, inakuwaje?
Salamu. Fresh tu, Mungu anasaidia.
Siku nyingi mzee.
Ibidi kwa kwanza hivi.
Ibidi kuwe hivyo. Siku hizi makazi yako ni wapi?
Mimi nafaa kote, lakini kwa sasa mimi nabakia sana Burundi. Ndio niko.
Burundi upo kikazi au uko kwa masomo?
Vyote nachanga juu na Burundi watu washaanza tufuatilia.
Na kwa sasa toka huko Burundi unakuwa na miezi ngapi au miaka ngapi?
Burundi hivi ni miaka 3 niko Burundi.
Miaka 3. Na depuis huko Burundi uko na kazi ngapi zenye ushafanya?
Za mingi, sijui hata nombre.
Eske Burundi kwenye uko na waza Burundi ni tukienda mkote komedi Barundi weko MP yulu par rapport na hapa Uvira.
Ndio.
Eske ushawahi kushirikiana na ba comedien ya Burundi?
Ndio nishafa video na Gasore, nishafa video moja. Nadhani ndo ule tu ndo tushafa na petit mwa mwe angali na anza anza tukafanya hii video moja.
Na kwa hapa Uvira au yaweza kata waza kufanya na comedien hapa?
Hapa kobe tushafa nabo bako bawili tushafa nabo kazi.
Na kwa sasa uko tunaona uko unajikita sana na ba comedien wengine ba province nyingine. Est-ce que kuko kitu kenye uliona kenye kiko tofauti na hapa ndio maana uko unajikita kutumika nabo wae?
Ndio, kama mtu iko na donc unatafuta ma connaissance bale ba province nyingine kama Magoma, njubo ndo be bako mpe évoluer, bako mpe évoluer kesi, ndo maana tunaenda tafuta ma connaissance kule juu tukue na visibilité. Ya ndo ile.
Est-ce que depuis ulianza tumika nabo ushajikutana unafika mbali par rapport na gisi ulikuwa unatumika na hapa tu au gisi ulitumika na ba Burundi?
Banani ba Goma au Bukavu au tuseme ba sasa tulisema kama province nyingine. Kuko nani kuko utofauti fulani yenye iko deja. Sema Burundi bo donc banaweza kufuatilia mais ukikuwa étranger hawezi kufuatilia sana sana. Banaweza ona ulifanya kazi banaifuata. Ile kazi yenyewe mimi nilifanya na Gasore iliendaka, unasikia? Iliendaka watu wakafata, mais sio kama wa Goma anaweza nifuata au wa Bukavu gisi anaweza nifuatilie. Juu ule wa Bukavu anajua huyu ni komedie wa nani, wa Uvira. Donc ni Congolais, ni komedie wa Uvira, unaona? Ananifuata. Mais ule wa Burundi anajua huyu ni Congolais mais alifanya kazi na wa hapa kwetu. Atafata juu nilifanya na wa pale kwao. Mais atafata aseme tumufate ni mtoto wetu. Unaona? Ndio tofauti hiyo.
Bon, tukienda kukote ya kujituma, uko comedien mwenye unajituma sana par rapport na ba comedien wengine wa hapa Uvira. Tukiangalia hata kuma compte zako, uko comedien mwenye uko na hesabu nyingi za followers tofauti na wengine. Ni nini yenye unaitilizaka pour que upate bafuasi wengi par rapport na wengine?
Kupata followers ba mingi ni ile tu, donc batu wakishapenda kazi ze uko nafanya ndo watu wanakufuatilia. Gisi uko nafanya na mtu ukikuwa anajituma na ndio inatuma batu banajituma nabo kwako. Ya vile. Inatuma watu wako na kufuatilia.
Bon. Et parmi ba comédiens benye tuko nabo hapa Uvira, kuko bamoya benye nawaza ushaka ongea nabo soit banakufataka banakuambia quelque chose juu ya comédie zako. Na mba mingi kuko ile kusema yenye banasemaka mwenye vyake ajitumi, weye ile kitu inafikaka ae kwako, inakuingiaka ae.
Nadhani Uvira mwana anaweza sema kama mwenye vyake ajitumi, donc iko na bie iko natafuta. Mkadri ya komedi mwenye vyake kwanza ni anaweza kuwa komedi wa kwanza mwana ajitumaka munani vya komedi na kupambana juu ya kupresenter vile. Nasikia? Mais wewe ukinifuata uniambie eti sijitumi, donc utakuwa wewe ndo uko na vile uko natafuta, tunaweza sema ile. Sema tu kuko ile ya mtu anaweza kufuata na kwambia hapana, hapo ulifahamu mbaya hapo vya vile, mais sio mungambo ya kujituma. Yeah.
Bon, tukienda kote aussi ya Mati Amisi, nawaza Mati Amisi ni rafiki yako, tuseme mwa hiyo cadre ni rafiki yako parce que anajitoaga sana kukuconseiller vile vile na kuku, hein? Wewe vyote vyenye Mati Amisi anasemaka, tukiangalia nyuma pa concert ya INNOS'B, Mati alikamataka video kenye sijui Sijui sikukuu wako, mais niliona video iko sa vile INNOS'B alisusia sana salamu yako. Mati akakamata akakaunganisha na maneno fulani fulani kusema ulijituma sana kutangaza INNOS'B, kisha kumtangaza nyuma INNOS'B akakusoya. Weye sa vile weye le temps uliona Mati anaposte ile video, ni kitu gani chenye
Nilijisikia.
ulijisikia?
Numéro 1, ile video kwanza mu concert ya INNOS'B, mie nilikuwa nani mu cortège ya nani ya INNOS'B, na ile saa ilikuwa kama ma 22h, tulikuwa natenda nani aende, tulikuwa naenda aende perform, unasikia? Kisha ile saa ukiangalia video sawa, INNOS'B anatoka ndo kumulango anaingia mu parking, unasikia? Ukiangalia gisi video ilikuwa saa INNOS'B anatoka, Diamant Noir hakuwa anaonekana. Diamant Noir alikuwa onekana pamoja na mie tuko naongea naye, unasikia?
Mais huko senye ulionekana huko na tao muongeleshe INNOS'B, lakini INNOS'B akutaka hata kukuona.
Aha, fata maneno. Fata maneno gisi ilikuwa. Mie nilikuwa naongea na nani, na Diamant Noir, unasikia? Kisha ye Inos akatoka tuko na mchunga ye aingie mgari twende, ndo sie tulikuwa naenda hivi tuko naongea na Diamant Noir na ule ni star mkubwa, ni star mwenye ana présenter pays yetu extérieur, ni star international. Mimi nikamsalimia bonsoir. Alors ye alikuwa très occupé, iko na waza komagisi atenda perform kila star sana ata perform anakuwa anajipanga, donc akili yote inakuwa kule, non?
Anajiconcentre. Anajiconcentre na stage.
Mimi nikamsalimia bonsoir. Alors kama alisikia kama akusikia, mais akujibie. Après pale tukabakia tuko naongea na Diamant Noir bien, ukiangalia video bien tulikuwa naongea ndo na Diamant Noir. Kisha INNOS'B akapita akaingia mugari, nikamsalimia akurépondre, unasikia? Tukabakia naongea na Diamant Noir, INNOS'B akapanda.
We sasa sa yenye INNOS'B ya kurépondre ku salutation yako ulijisikia aje?
Non, c'est normal, c'est normal. Mutu hata baba yetu tunabasalimiaka wanapita munjia na hawata répondre, unasentir donc akusikie, unasikia? Juu sisi tulikuwa mu cortège. Et donc en plus
Est-ce que avant pale mulikuwa mshongea na INNOS'B?
Oh, c'est juste hapana, tulikuwa tuongea sema tulikuwa tushaongea ndo na nani na ye Prince ndo mwe tulikuwa tushaongea, akanipatia ma félicitations za gisi nilifanya promotion ya show ya vile. Mais INNOS'B yeye tulikuwa tuyaonana naye, unasikia? Kisha ile saa yenye saa tulionana ni kwa aéroport, akaingia, donc alikuwa occupé na kukuwa natoka toka sana, unasikia? Kisha après pale kwa hiyo tulikia onana hivi na ndo nikamsalimia ile bonsoir, ni saa tunaanza enda kushow, unasikia? Ndo gisi bilikuwa vile. Mimi nilikuwa mu cortège ya INNOS'B, ni ile en plus tena mimi nilifanya publicité za nani za show sana, haikuwa sasa hawezi kuwa ananijua, na alipartager ma video, des vidéos, nilifanya video tatu, alipartager des vidéos ku story yake ya Instagram. Haiko normal kwa bastari wakubwa akushare kunani ku story yake, unasikia? Donc mtu akikushare, donc aliitika kwanza benye ulifanya par rapport na promotion ya kitu yake, alitika kisha akashare, unasikia? Ndo ile.
Bon, merci beaucoup, merci beaucoup MWENYE BYAKE. Bon, par rapport aussi na
Pardon, pardon, nata répondre ku cadre ya gisi ulisema vya Matia Misi. C'est juste ça, mimi niliona Matia na post, nikasema ah, donc ana post hakuna problème. Mimi nikafurahi. Juu ya nini nilifurahi? Nilifurahi mu cadre gani? Donc yana nionyesha mie nilikuwa nalomba photo et pourtant que mie nishakuwa na video na photo, unasikia? Mimi kanipatia furaha.
Wewe ulikuwa unalomba photo, ulikuwa juste unamsalimia?
Matia Misi yeye alisema niko nalomba photo.
Mati Amisi alisema ulikuwa unalomba photo.
Mie nilimsalimia, tulikuwa naongea na Diamant Noir, unasikia?
Okay.
Matia Misi yeye akaona hata hii video hata upeti alikuwa ndo nalomba photo, unasikia? Sasa mimi niliona na posti na zingine pages na posti, nikafurahi, nikasema oh, bana poste eti sikupata photo na mimi niko na video na photo. Oh, chunga kwanza niwapatie time baseme, après pale mimi nitakia weka vyangu. Mimi sikuchukulia mbaya, nilichukulia poa tu, ni star normalement wanapashwa bakuseme bakutukane, c'est normal.
Bon, nyuma tuliessayer kuongea na wewe après pale. Kuko kipindi chetu kwanza ni 18 hapa tunaongea ni ukweli. Kuko wakati yenyewe ulitutumia capture zenye Mati iko anakuongelesha, ukatuonesha ulimkata turu ya kwanza, turu ya pili, ukamwambia kama hauna relation yoyote ile wewe naye.
Ndio. Ndio.
C'est-à-dire bienye aliposte yeye bilikuingiaka mubaya, c'est pourquoi ukakuwa unakata simu zake na kumwambia hakuna relation yoyote.
Nikamkata.
Mais cha ajabu hapa anatuambia seme ulichukulia poa.
Chukulia poa.
Keme naweza sema pale ni nini? Matia Miss yeye anazoea sana kunipost ya mubaya, c'est normal. Ukiangalia ile post ya Matia Miss, nilimfuata inbox. Nikamwambia hivi, aukosi d post yenye wewe ushaposte uko nanitukana. Unasikia? Ishakuwa d post hapa kwa na post eti sikukuwa ku live nini, donc wewe ulifanya promotion kisha umekosa kwa ku live. Nikamfuata inbox nikamwambia hivi, INNOS'B aliniposti ku story. Unasikia? INNOS'B aliniposti ku story mais wewe au kuposti, lakini vya live hapa niweki unaposte ile sasa ni kutafuta uadui, unasikia? Depuis ile siku ndo tukakwazana na Matia Miss. Unasikia? Ndo maana sasa alikia poste tena ile video, mimi nikamkata nikamwambia hatuna relation mimi na wewe. Unasikia? Jua nini tulikuwa tushabebana kwanza.
Ah. Est-ce que mpaka saa hii kuko ile relation ya mubaya tu yenye ngali entre wewe na Mati?
C'est juste Matia Miss kwanza ni braza wangu, tunaongea sana. Ile tu maana ni tu hatuwezi kosa bebana, na saa zingine tunacheka, oh nini ulifanya hivi na hivyo nini. So unaona vya vile. Et c'est normal. Tuko naongea poa. Sasa kwazana tunakwazana kwanza, après pale tunarudisha tena conversation mwanzo.
Ok. Bon, merci beaucoup, merci beaucoup mwenye byake. Tunaenda kukotea maendeleo ya comédie hapa kwetu muvile ya Uvira. Wewe uko parmi ba comédien benye beko na pas d'avance par rapport na wengine. Ni kitu gani chenye weye sa vile mwenye byake unaweza ukaambia ba comédien hapa kwetu bakwe banafanya juu comédie ya hapa ifike mbele?
Kitu numero 1, juu comédie yetu ifike mbele, il faut kwanza sie tunajiweka kubenye baisha kwa mbele. Unasikia? Kuo nani, kuo ba bro we balinifata inbox après kuona Matia Miss ana post,